Nilikuwa namfuatilia Patrick toka ameanza kuumwa. Of course Patrick ni kama, yani nimekuwa mshabiki kulingana na style ya maisha yake alikuwa anaishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza mzazi wake ninamfahamu kabla hata hajaolewa, na alikuwa mtu wangu wa karibu. Yani yeye na mume wake walikuwa wananichukulia mimi kama dada pamoja na mume wangu Marehemu Sajuki. Na tulikuwa pia washauri wao wakubwa, mpaka niseme pete ambazo wamefunga ndoa alikuja kununua dukani kwangu. Na hata baada ya ndoa vitu vingi sana nilikuwa naongea na Muna, alikuwa anakuja hapa. Yaani ni vitu vingi tuseme ambavyo za kifamilia zaidi. Ndio maana nasema kumfahamu, ninaufahamu kiundani zaidi uhusiano wao mpaka mtoto anazaliwa mpaka hapa alipokufa. Ni mtu ambaye nilikuwa nimekifuatilia sana familia ya Muna kwa sababu nilimchukulia kama mdogo wangu au kama wifi yangu, na hicho ndio nilichokuwa namuita. Na Peter nilikuwa namchukulia kama kakaangu.
Okay, kwa ina maana pete za harusi ya Muna na Peter zilinunuliwa kwenye duka lako.
Ya, pete za harusi ya Muna zilitoka kwenye duka langu. Mume wake ambaye aliweka oda na akanunua kwangu dukani kwangu.
Na kwa kumbukumbu ulizonazo labda walifunga ndoa mwaka gani?
Kwa kumbukumbu yangu ndoa yao ilifungwa kama 2009, 2010, kitu kama hicho. Ya, wakati huo mimi nilikuwa nakaa Magomeni na marehemu Sajuki. Na mimi nilikuwa nina kama mwaka mmoja hivi kwenye ndoa yangu. Ya.
Kwanza una kipi cha kuzungumza nikuulize, kwa sababu kumekuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa hivi juzi kati, na huu ni msiba ambao kidogo umeleta mkanganyiko kwenye masikio ya mashabiki wengi sana wa sanaa kiujumla, naweza kusema waliokuwa wanamfahamu Muna pamoja na Patrick. Kumekuwa kuna mgongano na sitofahamu kubwa sana na maneno mengi yamekuwa yakizungumza tofauti, kila mtu anasema lake. Wewe kama Wastara una nini cha kuongea?
Mimi niseme tu kwanza, wenye siri ya kujua maisha ya mtoto ni baba na mama, au mzigo mkubwa niseme anao mama. Kwa hiyo nafikiri yeye mama ndio mwenye kauli ya kuweza kusema chochote kile, na nafikiri huu sio wakati wake yeye kuzungumza chochote kutokana na situation iliyokuwepo. Kwa hiyo watu wasitengeneze skendo za kila aina, kwa sababu hamna kitu ambacho kwa kinaniuma kama mtu kufikia tu kwamba anasema Muna amemuua mtoto wake kwa sababu ya kufanya show au sijui ya kupata pesa. Binafsi kinaniuma kwa sababu ninajua Muna ana mtoto mmoja tu. Kwa hiyo kama ana mtoto mmoja inakuwa vipi yani mtu afikie kufanya ubaya kama huo? Kwa hiyo inapotokea tatizo yasisemekane maneno mengi mpaka watu wakakufuru. Maana imefikia hatua kama msiba au watu wanakufuru na wajue kwamba yule ni binadamu. Na kuna watu ambao wanazungumza pengine wana makosa na wana uchafu mwingi sana kuliko hayo ambayo anabebeshwa mzigo Muna. Na kwa ushauri yangu pia watu wasitengeneze skendo wala wasipate kiki kupitia hili tatizo. Ni tatizo la kibinadamu tu ambalo linaweza likamkuta mtu yoyote, na pia wamwachie Muna mwenyewe maamuzi yake, na nafikiri yeye atasema nini ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wengi sasa wanaongea tu, yani mtu hajui ukweli, anatengeneza anachokijua, lakini mwenye ukweli wote ni Muna mwenyewe. Na pia na Peter naye ana siri nzito, nafikiri ya kwake mengi sana ambayo ameshayaongea. Kwa hiyo mtu ambaye atawanyamazisha watu wote ni Muna. Na pia Muna anaweza kakaa kimya, watu wakabaki hivyo hivyo, watakachoelewa ndio hicho hicho, kwa sababu maisha yake ni siri yake yeye mwenyewe binafsi. Kuhusu mtoto ni baba ni nani na kazaliwa na nani, hiyo ni siri yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye ana hiari ya kuianika hadharani au ya kutoianika hadharani. Lakini ukinizungumzia Muna ninamjuaje? Nitakwambia Muna mimi nilimuona na Peter wakiwa wachumba, na kwenye harusi yao nilihudhuria na tulifanya show mimi na mume wangu, na hata pete za ndoa amenunua dukani kwangu. Kwa hiyo hicho mimi ndo ninachokijua. Hayo mengine sikuwa nayafuatilia kwa sababu haikuwa kazi yangu hiyo. Ya, na kilichonileta katika huu msiba ni kumzika Patrick kama mtoto ambaye amezaliwa na mdogo wangu au na wifi yangu, na kama mzazi ambaye najua uchungu ambao wanaopata wazazi wake, na mimi kama mwigizaji mwenzie, ndio maana nimeamua kuhudhuria hapa kwa ajili ya kushirikiana nao katika tatizo hili la majonzi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.